Ikapita, mimi na Joel tukiwa katika mapenzi yetu. Ilikuwa ni raha isiyo kifani. Nilihisi tupo wawili tu duniani. Siku hiyo alinipeleka ufukweni, kumbe alikuwa na yake moyoni.
VERONICA mpenzi.
Unasemaje Joel Mahabuba? Mbona unacheka?
Nimefurahi tu, kwani vibaya?
Wala sio vibaya.
Okay, ni VERONICA. Ingawa itakuwa vigumu sana, lakini lazima nikwambie ukweli.
Ukweli gani Joel?
Natakiwa tutengane.
Tutengane?
Ndiyo, tunatenganishwa na umbali VERONICA.
Umbali? Umbali gani Joel?
Natakiwa nisafiri. Nisafiri niende mbali, nje ya nchi yetu. Najua itakuwa vigumu sana, hata mimi hivyo hivyo VERONICA. Lakini ni lazima nisafiri. Naenda Afrika Kusini, acha ngatafute maisha VERONICA.
Joel, utafikia kwa nani huko Afrika Kusini?
Nitafikia kwa rafiki yangu Makoe. Yeye anaishi huko takribani miaka 3 sasa.
Unapajua anapoishi?
Katika hiyo barua aliyoniagizia, ameniambia kila kitu.
Joel, kutafuta maisha tu hapa nyumbani imekuwa vigumu. Utawezaje huko Afrika Kusini? Isitoshe ugenini.
VERONICA, katika barua aliniagizia, Makoe ameniambia maisha yake ni mazuri sana.
Una uhakika gani?
Na uhakika hata yule mtu aliyonipa barua amenihakikishia hilo.
Mimi sipo radhi Joel.
VERONICA, naomba niruhusu. Angalia ni maisha gani ambayo unaishi hapa. Nitaendelea kubeba maji mpaka lini mitaani?
Ukweli sikuwa na jawabu, lakini kwa kifupi sikuwa tayari Joel aende Afrika Kusini. Kisa mapenzi. Atakuwa mbali na mimi. Nishamzoea jamani.
Tafadhali VERONICA, naomba niruhusu niende. VERONICA, VERONICA, Vero!
Sasa utafanyaje VERONICA?
Mimi sipo tayari Joel asafiri Grace.
Kwa nini lakini?
Penzi Grace, jinsi nilivyompenda Joel, sipo radhi niona nenda mbali na upeo wa macho yangu. Grace, unajua fimbo mbali haiui nyoka?
Una maana gani?
Joel akiwa mbali na mimi, mapenzi yetu yatakwisha kabisa.
Hapana, mapenzi yatabaki pale pale. Wewe Joel na VERONICA mnapendana sana.
Hata kama tunapendana kiasi gani Grace, umbali na muda atakokaa kwa Afrika Kusini unatosha kabisa kuwa penzi letu.
Umbali na muda ndio utathibitishia jinsi gani mnavyopendana.
Mimi nampenda sana Joel, lakini shaka juu yake.
Hata yeye anakupenda.
Usiusemee moyo Grace rafiki yangu.
Mruhusu aende, hapo ndipo utagundua anakupenda ama hakupendi.
Kweli hiki ni kipimo tosha baina yetu kama kweli tunapendana.
Piga moyo konde VERONICA. Pia itakupa nafasi yako kujiandaa vizuri kwa ajili ya mitihani ya mwisho, kwa sababu Joel atakuwa hayupo karibu na wewe.
Kweli. Pia kama atafanikiwa kwa Afrika Kusini, itakuwa nafasi ya kufanikiwa kimaisha na kuikomboa familia yangu kutoka katika umaskini.
Vipi Vero, umekubaliana na ushauri wangu?
Ndiyo Grace, asante sana kwa ushauri wako. Acha niende kwa Joel sasa hivi.
Sasa usubiri kidogo Vero. Vero!
Halo mpenzi.
VERONICA, inaonekana leo una furaha.
Umejuaje?
Nakujua VERONICA, nakujua ukifurahi, ukichukia,
Hata nikinuna?
hata ukinuna nakujua.
Vipi? Unafua mwenyewe? Si nishakukataza kufua? Unataka nikija siku ya Jumamosi Jumapili nifanye kazi gani?
Samahani VERONICA, ni kihelele cha safari.
He? Kwani nimeshakuruhusu?
Bado, lakini unajua nipo katika maandalizi.
Joel, nimekuruhusu uende Afrika Kusini kutafuta maisha.
VERONICA, unasema?
Nimekuruhusu uende Afrika Kusini.
VERONICA, asante sana. Mwa.
Umefurahi?
Sana, sana VERONICA.
Okay, nimekuja rasmi leo, nataka nikiage kitanda chako. Nataka nikilalie kwa mara ya mwisho. Lakini nataka ukumbuke daima siku zote utakazokuwa kwa Afrika Kusini.
Asante, nakupenda sana Vero.
Hata mimi nakupenda sana Joel.
Mwa. Mwa.
Yeah. Nitarudi tu VERONICA. Safari sio kifo.
Najua Joel, ila kinachonipa tabu ni upweke. Vipi nitakabiliana na upweke?
Sikia VERONICA, Nimekuachia vitu vyangu vingi sana ikiwa ni kumbukumbu ya kutoka katika upweke. Angalia, nimekuachia picha.
Joel, picha. Picha zitafaa nini wakati mimi nishazoea kukumbatia?
Sasa basi nisiende, sio?
Sina maana hiyo Joel. Isipokuwa mimi nalia na upweke utakaoniachia utakapokuwa mbali.
VERONICA, nitarudi, naomba niruhusu niende. Oh, pole sana VERONICA. Lazima nikuache, lazima niende Afrika Kusini kusaka maisha. Nikiwa na pesa VERONICA, hata mapenzi yetu yatakuwa mazuri. Ah, kwa heri. Kwa heri mpenzi.
Miezi kadhaa ilishapita tokea aondoke wa ubani wangu Joel. Sasa nilikuwa nimeshazoea upweke kabisa.
He Vero, mbona leo umechelewa?
Ah, si unajua Bichonde mara kanituma hili mara kanituma lile.
Homework ya story umemaliza?
Ndiyo, bado swali moja tu la nne.
Hata mimi bado swali hilo hilo.
Ile swali ina mitego sana lile.
Umeligundua eh? Ah, alafu nitaka kusahau Vero, kuna kadi ya mwaliko ya mimi na wewe.
Kadi imetoka wapi?
Kwa Victoria.
He, amekukumbuka?
Mwenzangu we, urafiki wetu upo juu juu siku hizi.
Kwa nini?
Tokea aombe uhamisho tuko mbali mbali.
Kwani siku hizi anasoma shule gani?
Hata naelewa Vero, yule mtoto mwenye pesa. Nasikia alimwambia dadake amhamishe shule.
Kwa nini?
Sasa alikuwa na bwanake pale shuleni, alafu akamwacha. Aibu yake ndio ilimfanya ame shule.
He, kwani mimi amenijuaje?
Kwani vipi Vero?
Naona kadi imeandikwa jina lako na langu.
Mbona anakuja tokea jama kwa mimi na yeye ni marafiki?
Eli hao wanaozikumbuka siku zao za kuzaliwa na kuzisherehekea.
Wenye pesa sio wenzio Vero. Oho.
Taenda.
Poa, hamna shida. Ngoja nikachukulie stori nyingine shosti wangu. Si unajua mambo ya kuandika.
Poa.
Hata hivyo, waziri anayehusika katika mgogoro huo amesema wafanyakazi wote wa shirika la reli la zamani kabla ya kubinafsishwa wanaombwa kuvuta subira, kwani ajira zao zitakuwa chini ya mwekezaji mpya toka India.
Mbavu kabisa. Kila siku tuvute subira, tuvute subira. Tumechoka. Nchi hii bure kabisa.
Sasa nakwenda wapi?
Nakwenda kucheza bao, chakula si bado.
Chakula si bado, ukichelewa mpaka saa 8 za usiku mimi sikufungulii.
Usinifungulie mlango nyumba hii yako.
Wewe mwanamume mzima mpaka saa 8 za usiku unacheza bao au na mabao mengine huko?
Kama usiponifungulia wewe, hata nifungulia mwanangu VERONICA.
Haya, lakini mimi sikufungulii ngo.
Mama. Mama. Kuna jambo nataka kukuambia.
Jambo gani?
Nimealikwa kwenye sherehe ya rafiki yake Grace ya kuzaliwa.
Lini?
Kesho saa 12 jioni mama.
Saa ngapi? Na itaisha saa ngapi?
Sijui itaisha saa ngapi mama.
Sawa. Lakini hakikisha unarudi. Usilale huko huko.
Sawa mama, asante sana.
Umefurahi eh?
Nimefurahi mama.
Kupika lakini huwezi. Ni sherehe. Usahau hata siku moja. La.
Mama, kwani mimi huwaga speak?
Lini umekaa jikoni hapo ukapika?